Na naamini vijana ambao tumewamisi, yani tumewakosa kosa humu, lakini leo umekuja, tutakuwepo wote Jumapili. Piga makofi kwa ajili ya hilo jamani. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya hilo. Damu ya Yesu ipo inafanya kazi. Damu ya Yesu ipo ili kuvusha hatua moja kwenda nyingine. Damu ya Yesu ipo ili usiendelee kukaa kwenye mkandamizo wa mateso na maonezi. Anasema anatembea katika njia za haki ili apate kuwarithisha mali wale wampendao. Unampenda Mungu, basi akurithishe mali, akurithishe baraka, akurithishe utajiri, akurithishe afya na uzima, akurithishe elimu, akupe hekima, afungue ufahamu wako, akupe macho ya kuona fursa zilizopo, kwa sababu fursa zipo, ila hatuoni. Hatuoni. Leo kwa Efeso 1:18 tumesoma macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Nikutie hamasa kwamba mkesha huu ni kwa ajili ya kukuvusha hatua moja kwenda nyingine. Mliofika wote ni mashujaa, mliofika wote ni mahodari. Ikiwa mimi nawatazama ninasikia furaha, natamani mwambie Mungu, hebu mbariki yule. Yaani sasa Mungu amefurahi kukuona, hakika utabarikiwa. Nikupe hamasa hii, wewe kaa tu miguuni pa Mungu, wewe simama tu pale, utakutana na Mungu humo. Haleluya, utakutana na Mungu kule. Wote ni wenye haki pale tunapoiachilia na kuiruhusu damu ya Yesu itutakase. Kwa hivyo tunapokaa katika haki na kudumu katika haki, tunakutana na Mungu wetu, na tukikutana na Mungu wetu anapata kuturithisha baraka katika maisha yetu. Na mimi natamani kwamba kijana ambaye umekuwepo katika mkesha huu siku ya leo, basi Mungu akurithishe baraka zake, ukapate kubarikiwa kila uendapo, upate kubarikiwa chochote ukigusacho, upate kubarikiwa katika kazi unayoifanya, upate kubarikiwa katika elimu unayotafuta, upate kubarikiwa katika afya yako, upate kubarikiwa katika akili zako, akili zako zichaji, kwa sababu Yesu ni chaji. Leo tumekuja ili atuongezee. Kwa hiyo atuongezee ufahamu, atuongezee maarifa, atuongezee akili, atuongezee ujuzi, atupe kuziona fursa, kwa sababu sisi ndicho kizazi tunachotakiwa kuwa kizazi chenye nguvu duniani. Baba anataka tuwe kizazi chenye nguvu duniani. Weka hiyo akilini mwako kwamba wewe ni mbegu isiyoharibika, kwa sababu hukuzaliwa kwa makusudi ya kibinadamu, wala hukuzaliwa kwa mbegu ya kibinadamu. Umezaliwa kwa kusudi la Mungu, na kwa sababu hiyo basi ndani yako kuna asili ya nguvu, kuna asili ya hekima. Ikiwa shetani amekuiba, jioni aliyemwambia hautaniiba tena, sitatembea na wewe, jioni ya leo jiambie nyuma, geuka. Yaani kwamba ikiwa shetani alikuiba, leo mwambie kwamba nageuka, narudi kwa baba yangu. Haleluya! Mwambie leo ninarudi kwa Baba, ninarudi kwa Mungu wangu, kwa sababu Baba ana upendo mwingi, Baba ana upendo wa ajabu, Baba ana huruma nyingi, na anataka kukurithisha mema. Mungu anataka kukurithisha baraka. Ikiwa ulienda mbali, basi jioni ya leo rudi, msogelee tu Mungu, maana yeye anasikia na yeye atakufikisha katika lile kusudi la wewe kuzaliwa.